Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Hii ni Kubwa Kuliko ambayo of course imeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu na wengi wamekuwa so surprised kwa sababu ni kitu ambacho hawakutarajia wala kutegemea kwamba kinaweza kuhappen, na hichi kimeweza kufanywa na celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na jina halisi akienda kama Naseeb Junior, lakini kama artist on the stage, kama solo artist anaenda kama Diamond Platnumz Simba. So huyu ni moja kati ya artist ambaye amekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana na amezidi kufanya vizuri sana katika engo ya music na pia kuzidi kuokota maokoto mengi sana, na ule usmati wake ndio ambao unazidi kumfanya pia kujikuta na kuwa attractive kwa kiasi kikubwa sana na kuzidi kufuatiliwa na idadi kubwa ya watu. Lakini pia idadi kubwa bwana, wanawake wengi wamekuwa kiwish kutaka kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. So kuna gumzo kubwa sana ambalo limetokea. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana yupo kwenye mahusiano na celebrity ambaye anatokea hapa 255 ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu, lakini kuna kitu ambacho kimefanyika bwana behind the scene ambacho hichi bwana Zuchu mwenyewe alikuwa akijui na ameweza kukutana nacho kama surprise, na of course kimeweza kumwacha mdomo wazi na kwa kinamliza muda wote, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anampromise Diamond Platnumz vitu vingi, lakini pia Diamond Platnumz naye amekuwa akimpromise Zuchu vitu vingi sana, na akiamini kwamba huenda akawa ni mtu wake sahihi kabisa kuhakikisha kwamba anamtimizia zile haja za moyo wake, yani ile destiny yake ambayo yuko nayo ya kuamini kwamba one day one time atakuja kuolewa na Diamond Platnumz, lakini pia atakuja kupata watoto na Diamond Platnumz. Amekuwa akibelieve hivyo kutokana na maneno mazito ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiongea so many times kwa Zuchu, akidai kwamba huyu ndio mke wake, akimuita hivyo na vitu kama hizo. Lakini kuna video ambayo ina trend ikimuonesha Diamond Platnumz bwana ameweza kuingia kwenye ndoa rasmi baada ya kuweza kuonekana. Kuna videos zinamuonesha akiwa yuko na mtoto wa Kihindi ambaye of course zilikuwa ni guess out nyingi sana, lakini kwa hii ni kama vile imetoa proof hivi kwamba Diamond Platnumz bwana yupo na ndoa ya kisirisiri ambayo ameweza kufunga huko India, ambaye yuko na mtoto mmoja wa Kihindi. Kwa of course imekupo ni wakati wake kwake, anahisi ni wakati wake sahihi sana, kwa sababu right now ana miaka kama 35 hivi, kitu ambacho of course kinazidi kumuonesha kwamba age yake imeshakuwa na anahitaji mtu ambaye ataweza kuchill naye for the life, na awe ni moja kati ya watu ambao wataendelea kumfanya pia anazidi kuwa positive kila siku, lakini pia kufanya kazi zake za music katika namna ambayo inakuwa ni bora sana. So decision yake kubwa ilikuwa ni kuwish kutaka kumuoa mwanamke ambaye sio celebrity mkubwa, kwa sababu anajua maproblem ya kudate na ma celebrity bwana amekuwa ni mengi sana, na amefanikiwa kuweza kudate na ma celebrity wengi sana na amepitia changamoto nyingi sana. Tumeweza kuona ameweza kudate na Zari the Boss Lady, ameweza kudate na Tanasha Donna, ameweza kudate na Hamisa Mobetto, ameweza kudate na Wema Sepetu, lakini pia kaja kudate na Zuchu ambaye pia ni celebrity, na hao wote ni ma celebrity wakubwa, lakini right now inaonekana kama vile amechange rada hivi, na hii ni kutokana na ushauri pia ambao aliweza kupata kwa mama yake mzazi. That's why bwana, kitu ambacho aliweza kukiposti mama yake mzazi ambaye ni wa Diamond Platnumz bwana, aliweka na caption ya kwamba ndo vitu ambavyo anavipenda baada ya kuweza kuposti video hiyo ya Diamond Platnumz akiwa anafanya zile kanuni za Kiindia wakati anafunga ndoa au anafunga harusi yake pale na mpenzi wake mwenye asili ya Kihindi ambaye of course jina lake bado hajaweza kuwekwa wazi na vitu kama hizo. So hii imeweza kuonesha dhahiri shahiri kwamba mama yake amekuwa akimhitaji Diamond Platnumz kuweza kumpata mwanamke ambaye huenda akawa ni sahihi kwake, na huyu asiwe celebrity, kwa sababu ameona ma celebrity wengi amekuwa akiingia nao kwenye mahusiano ya kimapenzi, basi mahusiano yake amekuwa akivunjwa au yakivunjika kutokana na kwamba ile influence ya watu wamekuwa wakiengage na kuongeza maneno, lakini pia vitu vingi sana vimekuwa vikitokea hapo. So kuto kudate na mtu ambaye ni celebrity kunatengeneza mwanya mkubwa sana kwa Diamond Platnumz kujikuta anafanya kazi zake kwa uhuru, kwa sababu ye mwenyewe bwana ndiye atakayemtengeneza huyu mwanadada kuwa celebrity au aamue kuto kumtengeneza kuwa celebrity kwa kuto kumweka public na vitu kama hizo. So hii ni issue ambayo imekwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na 100% imeweza kubarikiwa na mamake mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu amekuwa akipinga so many times kumuona Diamond Platnumz akiwa anaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kuja kumuoa pia Zuchu, kwa sababu akiamini Zuchu kwanza ni celebrity, kwa hiyo qualification ya kwanza inamtoa nje, lakini ya pili bwana amekuwa akionekana na mambo mengi sana, kitu ambacho of course kimekuwa kikimfanya na kuwa na wivu ule wa kimapenzi kiasi kwamba anashindwa kujicontrol sometimes. That's why bwana akimuona Diamond Platnumz yuko na mwanamke yote karibu, basi inakuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana na kununiana pia na kuona kuwa ni kwingi sana. So vitu hivyo vimekuwa vikimfanya pia mama yake Diamond Platnumz kuona kwamba anachoka kusuruhisha ugomvi wao kila siku, wa haswa kwenye swala la kimahusiano na kimapenzi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, Basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So mashemeji bwana wa Kihindi of course wamekuwa na pressure kubwa sana kuweza kukubali kitu ambacho kimetokea, kwa sababu huyu ni celebrity mkubwa sana na amezidi kufahamika na kuwa popular kwa kiasi kikubwa sana duniani kote. Kwa hiyo kumuona kwamba ameingia kwenye deep mahusiano na kuweza kumuoa mwanadada kutoka familia ya Kihindi ambaye of course picha zake kama unavyoona hapo akiwa katika hafla yao na vitu kama hizo, ni kitu ambacho of course kimewafurahisha kwa asilimia kubwa sana. Lakini kwa upande wa huku TZ bwana 255 gumzo na vita imekuwa ni kubwa sana, kwa sababu Zuchu haamini kitu ambacho ameweza kufanyiwa, na of course hakuamini kwamba huenda inaweza kaja ikatokea ending point yake ikawa kama hii, kwa sababu toka ameanza kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kuna maneno mengi sana ya kutiana moyo yamekuwa akitokea na Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya na kumwambia Zuchu so many times. Tumekuwa tukiona bwana akimdai kwamba Zuchu ni mke wake na vitu kama hizo, lakini kwa hili ambalo limekuja limekuwa ni surprise kubwa sana kwake. Lakini dini bwana inaruhusu ya Diamond Platnumz kuweza kuoa wake wanne kama ana uwezo wa kuweza kuwahandle, na kwa Diamond Platnumz ni kitu ambacho kinawezekana kuweza kumwendo mwanamke haswa hawa wanawake wanne, akiamini kwamba kama akimweka huyo wa kwanza ambaye amemuoa, lakini pia akija Zuchu na wengine wawili wote anaweza akawamudu na dini yake inaruhusu kwa hivyo. Lakini Zuchu alikuwa anatafuta ile nafasi ya kuwa mke wa kwanza, kwa sababu ni kitu ambacho ni pressure kubwa na inaonekana kwamba ulikubalika kweli na umeweza kupendwa kwa asilimia kubwa sana, kitu ambacho kimekuja kwenda ndivyo sivyo na yeye alivyokuwa amepanga na kumpa pressure ambayo ni hali ya juu na kuweza kuona kwamba kweli bwana unaweza kaweka malengo na mwisho siku asiweze kutimia kutokana na sababu binafsi za mtu ambaye anakuwa anazitokeza hapo katikati. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.